Au vipi? Uko fresh?
Niko poa, mimi niko poa.
Umebahatika kuona interview ya ama kusikia chochote kuhusiana na Mabeste?
Yeah, yani ni moja kati ya vitu ambavyo mimi viliniuma kuliko hata hivi vyangu.
Mabeste imekuwaje naye?
We pilipili iko shambani, we na kuwashia nini? Yaani kwa nini Mabeste ikuume kuliko ya kwako?
Amna. Unajua kipindi ambacho alikuwa anamchangia kipindi kile mwanamke wake. Alihangaika, alikuwa kwenye magrupu, alifungua hadi group la kumchangia mke wake kipindi anaumwa, anaenda kwenye interviews.
I remember that.
Si unaelewa? Anaenda kwa ajili ya yani alikuwa anampigania.
Mabeste imekuwaje kwa ambao hawajui?
Alikuwa anampigania mke wake.
Mimi binafsi sijui what's happened kwa Mabeste.
Hiyo story iko kwenye Clouds Digital, unaweza kwenda kuicheki.
Ila kwa rasha rasha
Mabeste ameachana na mke wake.
Anaitwa
haiwezekani.
Yeah, ambaye walikuwa na
Lisa.
We.
watoto wawili. So mimi mwenyewe story nilikuwa sijui mpaka jana ndo nikaigundua.
Ile ilikuwa ni couple goals, yani ile ilikuwa ni miongoni mwa zile couple goals, yani hey.
Ile noma.
Ili kuvutia uongo.
What happened? Nini kilitokea?
Alikuwa anajitoa sana Mabeste.
Ama hiyo ni interview nyingine?
Sijui, labda tumuite Mabeste azungumze, lakini pia mimi nimezungumza naye kwenye Dozen Selection. So story ni maswala tu ya mapenzi, kwamba mwanamke amwambia mapenzi yetu mimi na wewe yameisha, au sio?
Eh?
Mabeste anasema hiyo ni kawaida na wala haijamuumiza. Kilichomuumiza zaidi ni Mabeste mwanae kabisa, yani kama mchomvu hivi na mimi labda, unajua zile.
Do. Do, do.
Kankala kunifanyia hivyo wewe, mimi. Ndio kitu kama hiyo yani.
Umenielewa sasa?
Yaani Roma na Stamina.
Yani kitu kama hiyo. Roma kwa Stamina, let's say that.
Do, do, do.
Umeona bana, alafu Roma ndo amchukue mke wa Stamina.
Ndo kilichotokea.
Ndio kilichotokea. So anasema kile kimemuumiza sana na kumbe ni muda mrefu, mwaka mzima sasa hivi umeisha.
Kajitahidi sana kuvumilia.
Yeah. So amezungumzia jinsi ambavyo unaweza kuovercome unapokuwa kwenye situation kama hizo, kwa sababu alifikia hatua mpaka akawa anatamani kujiua.
Himaya ya damu.
Oh no.
Yeah.
Inafika officer.
Hiyo inafika.
Yes.
Himaya.
Asa dozen mwanangu, afu mama tuna watoto wawili, afu kaondoka, afu dozen ndo kavuta yule mama, watoto wangu
Kwa hiyo
Bana.
unajua za vile.
imetokea pia kwa Omarion na mshikaji wake. Oh, Omarion yule B2K.
Yeah.
Omarion na baby mama wake swali break up. Lil Fizzy yule mwanae wale kundi la B2K. Kaenda kavuta mama ndo yuko naye sai.
Sema hapo kuna mtu mwenye kosa kweli hapo?
Sasa tuwaulizeni nyinyi sasa wanaume mna matatizo gani kwani
Sawa bana, uwaga inauma, inawezekana yani sikia, yani unajua inavyokuwa, yani kuna kuwaga yani hata mtu yani ushaachana na pisi.
Scratch anamsikilizia Kennedy tu pale kidogo.
Pisi ikachukuliwa na mwanao, ai kama anafaidi. Wewe ushamaliza bro, ako ka feeling kana,
Niliwaambia jana ile ni himaya, yani
Himaya
you know,
ile ni himaya.
imevamiwa.
kama kuna ka feeling fulani.
Majina anaumba every day, I'm telling you this. Mabeste sa beste yake ndo kamaliza.
Wewe
Na
Umeona bana?
Stamina.
Stamina
Stamina ameonyesha stamina kidogo pale.
anastamala. Stamala.
Sema ukweli Stamina, nilishtuka sana, of course nilishtuka.
Marion Mario.
Yani ni mwanzo kwanza nilijua it's a joke bana, haiwezi kuwa kweli. Yani unajua zile.
Yeah.
Sure.
Mlifunga ndoa mwaka 2018 mwezi wa 5.
Yes, watano. Tarehe 5.
Na ndoa ilivunjika lini?
Mwanamke aliondoka nyumbani mwezi wa 3. Yaani hata ile, yani mimi hata anniversary yangu ya mwaka, ya kutimiza mwaka kwenye ndoa haikufika kwa sababu ilibidi siwe mwezi wa 5 mwaka jana.
haijafika.
Yeye aliondoka mwezi wa 3 wake.
Yeah. Kwa hiyo miezi kama 9 hivi.
Haina mwaka.
Yani miezi 10 na. Miezi 10 na mpaka sasa hivi.
Maisha ya ndoa yalikuwaje baada ya kuwa husband and wife?
All right. Yeah, so Stamina akati anajibu hilo swali, naomba tu niwaambie watu wote kwamba tuko live kwenye YouTube channel yetu ya XXL, so unaweza ukaitazama right now.
Yeah.
Yeah.
Na Clouds Media, yes, Clouds Media.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje life after marriage?
Mimi cha kwanza, unajua watu wengi sana kuna watu.
Ngoja kwanza, tusianze kwenye kujump into kuoa.
Yeah.
Yaani wapi ulimuona, mahusiano yakawa ya muda gani?
Yes. Ndio maana nataka niende hapo. Mimi watu wengi kuna watu wengine wana sauti zao negative sana kuhusu nyimbo yangu. Lakini wao hawakujua. Mimi nimekubali mimi kuwa mfano. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanakubali kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo nilikosea katika maisha yangu ni kufunga ndoa kwa binti ambaye bado sijamjua vizuri. Yaani sitaki kusema uongo kabisa.
Okay.
Na sipindishi, sitaki kupindisha kwa sababu sitaki watu wengine pia watokee.
Haupindishi, yani yo straight up.
Sure.
Kwa hiyo mimi nilifanya hilo kosa. Mimi sikuweza kukaa muda mrefu sana na yule mwanamke.
Ilikuwaje? Mlikutana wapi? Mahusiano yenu yakawa kwa muda gani?
Mahusiano yetu yalikaa kama mwaka. Lakini mimi kwangu navyoona mwaka mimi hukunisaidia chochote. Mwaka hukunisaidia mimi kumjua yule mwanamke kwa sababu katika huo mwaka sikuweza kupata zile nafasi hata za labda kuna wiki fulani, wiki zima unakaa naye tu home nini, mna chill, unamjua vizuri zaidi. Tulikuwa tunakutana zile, si unajua zile za Ijumaa fulani, Jumapili tumeachana, tunakutana design hiyo. Kwa hiyo sikupata nafasi mimi ya kumjua mwanamke wangu. Yaani hilo ni kosa kabisa ambalo Mbele hata Mwenyezi Mungu, yani hata nikipiga magoti hivi,
Mm.
Njoo nikwambie.
naomba tu anipe nguvu nyingine.
Kumbuka unazungumzia binti wa watu, ujue na yeye pia usitengeneze mazingira kwamba sijamjua, ningejua, yani kama vile ni kitu cha kuepuka hivi.
Lakini
No.
Tatizo gani kubwa
Na uwezi amini. Mimi kuna watu wengine wanasema, naona hata articles zinaandikwa andika kwamba oh, nadhani ni sahihi Stamina alichokifanya.
Mm.
Kwani mimi nimefanya nini?
Mm.
Unajua watu hawaelewi. Mimi sijamwazilisha mwanamke. Mimi nimejutia kitu nilichokifanya.
Yeah.
Si kosa. Yaani kujutia kama hapa kuna sehemu ulikosea ukajutia, si kosa kwangu mimi. Mimi sijamwazilisha mwanamke.
Mm.
By the way,
sio kwamba unakuwa umemtengenezea mazingira ya kuonekana ye mbaya. Kwa mfano kitendo cha kumwambia ametoka na mtu mwingine, sio kwamba umetengeneza kitu ambacho
Tukijump kwenye mada ya mchezaji wa Simba hapo utakuwa unamaanisha hapo.
yes. Mm.
Ule mstari hata watu wote, hata roster mzima walikataa mimi nisiweke ule mstari kwa sababu ulikuwa uko personal uko direct sana.
Mm-hmm.
Lakini mimi niliweka na sababu yangu. Na bahati nzuri leo ndo siku ya kwanza nafanya interview hapa, sijafanya interview sehemu yote.
Thank you.
Niliweka ule mstari ni kwa sababu ya the way yule nigga alivyokuwa ananiongelea sasa. Unajua mimi sio mtu ambaye nimelopoka tu. Unajua kuna watu wengine wanadhani mimi nimekaa tu, ndio natafuta viewers, nimekaa tu nikaandika tu kichwa cha no.
Mm. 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 Mm.
Mimi ninachokifanya na uhakika nacho.
Mm.
Ooh.
Yaani na uhakika nacho 100%. Ninavyokuambia 100% sio ya maneno.
Mm.
Mimi nina kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa kuna mahakama ya sehemu, mimi ningeshinda kesi.
Mm.
Mimi nina kila kitu, nina screenshot, nina voice note, nina nadi video.
Eh?
Sema Simba wamekuja juu.
Na ningeiweka, na unajua ubaya zaidi, niliweka hivyo kwa sababu gani? Mimi nilisamehe mara kwanza. Kwa sababu unajua problem yule mchezaji yeye ndo kanitangulia. Unajua yule alikuwa ex wake.
Mhm.
Yani story ndo iko hivyo. Alikuwa ni ex wake kabla hata kwangu mimi. Sijui unanielewa.
Mm.
Tetesi tetesi za hapa nasikia. Si unajua bwana ukiwa ndani ya ndoa kuna vitu vingi. Nikasema anyway ishapita hiyo. Mimi sasa hivi ndo nipo, hiyo ishapita.
Mm.
Lakini vilivyokuja kuniuma ni pale baada ya kugundua kwamba sio ex.
Umeona endelea.
Yaani sio ex tu, kumbe wanaendelea.
Mm.
Sasa mimi nimeoa, yani mbona nimeoa ili weje sasa?
Mm.
Na nilichokuwa kinaniuma zaidi ni kwenye kile kipindi ambacho mimi nagombana sasa na mwanamke wangu. Hicho ndio kichwa kipindi kinaniuma. Kwa sababu kumbe nikigombana, yani kumbe zile mpaka sometimes nikaona kumbe hizi natengenezewa hizi. Kwa sababu nikigombana unapokea simu. Oi, bwana vipi?
Eh?
Mbona mwanamke wako yuko hapa?
Eh, eh.
na nani? Huko ni hiyo.
How?
Huyu tumegombana.
Na muhusika mwenyewe
Yaani tumegombana huyo. Unapogombana na mwanamke wako alafu akaenda kwa mwanaume mwingine, inauma nyie, acheni.
ambaye ni ex wake.
Yaani unajua kuna watu wengine wanaiongelea ndoa, unajua watu wengi ambao nimeona negatives zao ni wale watu ambao either wameingia kwenye ndoa karibuni, kwa hiyo hajawakuta.
Sure.
Na kuna wengine ambao hawaijui ndoa kabisa, kwa hiyo hawajui.
Hawajui.
Mm.
Wanatoa ushauri kinoma noma.
Amini usiamini, mke mume anauma.
Mm.
Mm.
Big time.
So.
Yaani ilikuwa inaniuma, ilikuwa inanitafuna. Na sio kitu ambacho eti ukategemea kimetokea jana wala juzi.
Mm.
Ni muda.
Mm.
Yaani ni muda, kwa sababu unaweza kuona range hiyo. Mimi sipo na mwanamke wangu mwezi wa 10 sasa hivi.
Mm.
Lakini hujui kunisikia popote nasema chochote.
Yeah.
Kwa hiyo niliweza kuiweka hapo.
So ndoa yenu, yani hivyo matukio yalianza kutokea baada ya muda gani wa ndoa yenu?
Mimi huwezi amini. Mimi ndani ya miezi hata kutimiza mwaka. Kwanza mwanamke asharudi nyumbani kwao kama mara 5 hivi.
Mm.
Wewe ndo unamwambia nenda nyumbani au?
Do? No. Unajua sheria ya ndoa ilivyo, hata tukifundishwa mwanamke akitoka nyumbani kama kuna tatizo lolote, unajua anatakiwa aende upande wetu.
Mm.
Watanzania wengi hawajui maana send off. Wanaenda wanakula tu, wanakula ubwabwa, wanakula gambe, hawajui maana ya send off.
Mm.
Sure.
Hichi kile kitu mimi nilichokuja kukijua. Send off maana yake yule mwanamke hahusiki tena na ile pande yake. Ndio maana ya send off,
Unaagwa
They send you
wamemsend
pale.
off.
off.
Mm.
Kwa kani msala narudi kwenu.
Yaani kama ni msala anatakiwa arudi either kwa babangu, kwa sababu mimi marehemu mamangu ndo alishafariki, lakini babangu mimi yuko hai. Anatakiwa arudi kwa babangu au kwa kakaangu au kwa dadangu au kwa shangazi yangu,
Mm.
Yaani kwenye ukoo wenyu.
yani kwenye ukoo wetu.
Mm.
Ilinitengenezea mimi mazingira ya kuonekana mimi mgomvi kila siku. Kwa sababu gani unajua? Nishaenda kumchukua kwao kama 2 times. Akiondoka nyumbani anaenda kwao. Du. Na hiyo ndio ilosababisha. Yaani kitu kingine ndio maana nakwambia Mr. yani familia yangu na familia yule mwanamke. Tangu ile siku nadhani tumeachana ukumbini. Sidhani kama kuna mtu atashaye kumpigia simu mwenzake hata siku moja.
Mm.
Yaani upande ule na upande huu haujawahi kuconnect.
Kwa nini?
Ni basi tu, yani haujawahi kuconnect. Na ulivyoanza ni pale mwanamke siku ya kwanza tulivyogombana akaondoka akaenda nyumbani kwao. Nyumbani kwangu mimi wanawake wakasema kaenda wapi? Kwao. Kwao wamempokea. Mbona hawajatoa taarifa kwetu? Basi mwacheni akae. Wakimaliza wakiona wamechoka watamrudisha.
Wewe.
Kwa sababu sheria inabidi awepo huku.
Mm.
Sasa unajua kuna kipindi kwa ndoa yani pande mbili zinavutana. Mimi nimekaa katikati.
Kifamilia sasa hapo yani, wazazi
Sasa hizo kifamilia mimi nimekaa katikati. Kwa hiyo najitahidi ile nilijiba mimi mara mbili. Nishakosana na familia yangu 2 times. Kwa sababu nilijiba mara mbili kwenda kumchukua mwanamke. Alafu baadaye akikupigia simu, umemrudisha. Sasa mbona umemrudisha bila kukaa pamoja tukaongea hivi? Bwana kuanzia leo sisi usitushirikishe.
usitushirikishe.
Si unanielewa? Kwa hiyo ndani ya ndoa ameshaondoka kama 4 times. Yaani kwa hicho kipindi tu ambacho unaona hata mwaka tujatimiza. Kashaondoka 4 times.
Sana sana hasa ni nini mambo za kuondoka kurudi kuondoka, ni mchezaji wa Simba huyo au kuna washikaji wengine pia?
Sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo. Issue ndani ya ndoa kuna vitu vingi unajua. Alafu mimi simcholei. Yaani mimi mwenyewe nina mapungufu yangu kibao. Mimi ni binadamu wa kawaida tu. Mimi mwenyewe nina mapungufu yangu kibao tu.
Sure.
Lakini kwenye mapungufu natakiwa tukae kwenye meza moja.
Mzungumze.
Tuzungumze. Tatizo mimi nilokuwa naliona ni moja. Asimsemi vibaya, lakini hichi kitu hata huko anakoenda pengine inabidi kiachwe. Mimi ilikuwa ni mwanamke wangu kwenye 0, yeye anasema 100. Yaani namaanisha kwa sababu alikuwa ananipa lawama mimi nampiga, yani nampiga nampiga. Sasa mimi nikawa nashangaa. Alikuwa anasema mimi nampiga nampiga. Yaani nampiga ile nampiga, unajua ile kumpiga nusu kumuua. Mimi nilichokuwa nakishangaa ni kitu kimoja. Mimi kipindi chote ambacho naishi na mwanamke wangu nilikuwa namsomesha mtoto wa dadangu. Alikuwa anasoma VETA. Unampigaje? Mbona ndani kuna watu wengine na waoni mimi nikimpiga? Ni tatizo lake, yani yeye ana yani hata ukimpiga sinki. Kuna ile unajua kuna mwanamke anakudisrespect, mimi mume wake. Unaambia mbwe tulia, unampiga hata kibao, inaruhusiwa. Nimemsikia hata mwanasheria mlimuoji Jumatatu kama sikosei, alisema yani hata sisi tunafundishwa, unajua kuna kipigo cha kumnyanyasa mwanamke.
Yes. Mkuba.
Na kuna ile mwanamke wangu mimi na amendisrespect nimempiga kibao. Lakini yeye hiyo, yani hiyo ni kesho asubuhi amechukua begi. Yaani hiyo asubuhi ni amechukua begi.
Kwa sababu hajazoea kuguswa. Ni malezi pia inategemea ya kwao, yes.
Lakini hayo ni malezi. Kitu kingine nilichokigundua, yule ni mtoto wa mwisho kwenye familia yao. Afu amelelewa sana, yani mamake anampenda sana. Kwa ana malezi fulani hivi ambayo si mabaya, mapungufu yapo. Hata kama ana mapungufu yake personal na mimi nangu personal, inabidi tuvumiliane. Lakini kile kitu kila yani kidogo nyumbani, kidogo nyumbani.
Wakati mnaingia kwenye ndoa, mlikuwa mko tayari kweli, labda wewe ama yeye, au kuna kitu kiliwa force muingie kwenye ndoa?
Mimi no. Mimi kiukweli nisingeza, hamna binadamu wa namna hiyo. Huwezi kumuoa mwanamke usiyempenda. Huwezi, yani ufanye effort zote hizo muoe mwanamke ambaye
Labda kuna
Sawa, kuna mambo
usiyempenda.
advantage, labda kuna mitonyo, si
mengi
No, hamna.
unajua.
No, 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 no. Tena haihusiki na hivyo.
Alright. So mtu akitafsiri kwamba labda wewe ndo ulikuwa huko kwenye 100%, labda yeye yuko kwenye 70%, hazikuwa zinasema.
Mimi sipo, mami hapo nakusaisha. Mimi sipo kwenye 100%. Mimi mwenyewe nina mapungufu yangu mengi tu.
Sure.
Yani tena unaweza kukuta mimi ndo nipo 50%, yeye yupo 90. Si unanielewa eh?
Yeah, yes, yeah.
Lakini mimi kitu ambacho sikukipenda. Kuna siku nilikuwa nasafiri naenda Ifakara kwenye show nakumbuka. Tulikuwa tumegombana. Aliondoka nyumbani kwao kama wiki 3 hivi. Nikahangaika nikahangaika nikahangaika, akarudi nyumbani. Kurudi akaniambia, bwana mimi nimefikiria, mimi nadhani tunahitaji tupumzike kidogo na swala la ndoa. Tupiane distance yani. Tupumzike, mimi nikifanya mambo yangu kidogo na wewe ufanye mambo yako kidogo.
Wakati huo anakwambia ile kesi ya yule jamaa wa Simba ilikuwepo.
Ananiambia hayo mambo yapo kila siku. Umeona, wakati ananiambia nikamuuliza sasa unataka mapumziko?
Say.
Hii ndoa imekuwa mpira.
Wewe.
Yaani kwamba kuna muda mwingine tunaweza tukapumzika, tukarudi, yani kama vita, kama kuna tatizo lolote.
Kama vita vile.
Kizungu watu wanapeanaga space kidogo. I need my space.
Kama kuna tatizo lolote tulisolve.
Kizungu, Kiswahili.
Kama tunashindwa kulisolve, it's either useme kwamba bwana mimi ndoa sitaki
Tena.
tena.
tena, kuliko kuniambia kwamba unahitaji mapumziko.
Space.
Kwa sababu kipindi wewe unataka mapumziko, mimi nafanya nini? Kwa hiyo nilichokifanya sasa, mimi nikamwambia basi naomba usubiri. Mimi naondoka naenda kwenye show, tulia.
Yeah.
Nikirudi, kwa sababu sasa hivi hapa nipo on hali, kwa sababu ndo yani wakati huo mimi naweka nguo kwenye begi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nikirudi nataka tukae chini tuongee kwa kina, tutapata mwafaka. Huu unaoleta wewe huu haraka haraka sana. Kweli yani haya poa. Yani ile haya poa. Mimi nikamwaga, nikachukua begi langu huyo nimeondoka. Nimeenda kwenye show nakumbuka kama Ijumaa, Jumanne narudi. Nyumba, yani nyumba ina vitu vyangu tu.
Yaani kama umehamia yani.
Yani kama mimi ndo nimehamia, yani kama sikuhamia na mtu. Kachukua kila kilichokuwa chake.
At least kachukua vya kwake tu.
Yani kila kilichokuwa chake kachukua, yani album sijui za harusi, sijui picha, yani kachukua kila kitu. Mimi nimerudi nyumba plain, unajua nyumbani kwako ukiona kuna vitu hamna una naingia chumbani naona hamna kitu, hamna kitu. Nilichoka. Napiga simu zake zilikuwa niko blocked tayari.
Chezea tofali kajenge huko.
Kwa mimi cha kwanza nikampigia mshenga.
Nikamwambia mshenga, kuna A, B, C na D. Mwanamke wangu hapa hayupo. Naomba nikufikishie wewe hii taarifa. Alikoenda sipajui, nisaidie wewe. Akaniambia sawa, naomba hii taarifa wape na wazazi wako. Kwa hiyo nikapiga kwa upande wetu, nikapiga masista brother dingi, nikampigia kwamba bwana mzee hivi na hivi na hivi. Akaniambia ha, kaondoka. Kaondokaje? Yaani ile ya kuondoka kama anavyoondokaga mzee sikazoea. Au kaondoka, nikamwambia kachukua kila kitu chake. Mzee akaniambia sasa unapata pressure ya nini wewe? Hebu kaa hapo, kunywa soda, tulia, we relax. Kaondoka. Kwani umemfukuza? Sijamfukuza. Akaniambia basi tulia. Mshenga akapiga simu. Kupiga simu mwanamke yupo kwa shangazi yake. Simu ikarudi huku, mzee akamind sana. Mzee wangu mimi alimind sana.
Maana shangazi ndio alitakiwa apige simu.
Akaniambia hii ni mara tano wao wanani disrespect mimi. Mimi nina maana gani ya kuwa babako sasa? Mwanamke anatoka nyumbani kwako anatakiwa aje nyumbani kwetu. Kila siku hizi mara tukamfuate, mara tuweke vikao. Afu maisha sasa hivi unaona yalivyochanganyika. Maisha yamechanganya, watu wana mambo yao kibao. Kuwaweka pamoja tupate kikao no. Kwa hiyo tangu siku hiyo, huwezi amini, tangu siku hiyo mimi hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho.
Hamjaonana tena wala kuwasiliana.
Sikuwahi kumuona tena.
Umeona?
Kuwasiliana nilikuwa nawasiliana.
Kumbe ligi ni ndogo tu mdogo wangu.
Sijui unanielewa? Ngoja.
Umeimba kama tukajua kuna issue gani kubwa.
Ngoja kwanza.
Sasa Adamu mpaka mke
Hiyo ni issue.
Ngoja.
kuondoka nyumbani
Kwa hiyo
Hiyo ni issue.
kuchukua huyu, kuna
sasa unajua mimi issue
Lack of communication.
kitu nyuma.
Communication tu hapo.
tukapanga, wakaendaga kama unakumbuka waliendaga Mbeya sijui na mke wa Roma nini zile matashtiti hapa na pale, akarudi nyumbani kwao.
Nakumbuka.
Alirudi nyumbani kwao, mimi nikafanya effort, tutoka kwenye show na kina Roma Mbeya. Alafu tulikuwa tuna drive course tunapita Morogoro. Kwa nikampigia mama yake, nikamwambia basi jamani, mimi muda mwingi umefika kwa sababu ilikuwa tayari mwezi wa 5 kashaondoka nyumbani.
Bwana we.
Kwa mbona miezi mingi imepita, huyu mwanamke hayuko nyumbani kwangu afu nyinyi mmekaa naye tu. Yaani kwa upande wangu mimi, unabidi uje huku, tukaweka kwa nini nije huko? Sheria sio huyo aje huko, nyinyi ndio mnafanya makosa kumpokea. Kama kuna tatizo lolote lisovike nyumbani, na mzee hataki kuja huko.
Bwana we.
Hapo ilikuwa kwa hiyo ni vita ya wazazi sasa.
Ni vita ya wazazi sasa hivi.
Vita ya wazazi.
Tulienda na Roma tukampigia simu tukamwambia tumkute pale kwa mamake tusolve nini, tumeenda njiani tumemchukulia mamake matunda nini na nini, tunategemea tutamkuta. Ha? Tumefika pale tuambiwa huyu mchana kasepa.
Kwa hiyo hiyo pia ikawa disrespect nyingine hiyo.
Nikaona sasa mbona tunashindwa kukaa kwenye room moja?
Mnachengana, mnachengana eh.
Mimi nikasema it's okay. Kama maisha yamekuwa hivi, acha maisha mengine yaendelee. Na mzee akaniambia ushapambana sana. Hebu relax, endeleza maisha mengine kwa sababu kuna vitu unajua utachukulia poa dozen. Mia akina Roma hawajawapa tu siri nyingi. Mimi kuna kipindi yani nilikata tamaa ya kila kitu. Kwanza yani haya mambo yalikuja kama na mkosi hivi. Yaani hicho ndio kipindi kile unasikia mimi niko Mabatini, nimekuwa polisi. Yaani kuna kesi zilikuja kama 5. Kipindi nina stress zangu hivyo, nilikuwa na majanga kama mengine 5. Kwa hiyo nilikuwa stressed yani kuliko maelezo. Nilikuwa nimekuwa kwenye kipindi kibaya kibaya kibaya. Kazi zilikuwa ziendi, siwezi kuandika hata mstari mmoja. Mimi nilikuwa najifungia tu ghetto. Ilikuwa inaniuma sana kwa sababu naona kabisa mimi hata kama ninakosea. Sasa nikaanza kurecall. Mimi sinakosea, lakini hebu nione. Mbona mimi ndo nakosewa sana? Yaani mimi nakosewa sana lakini mbona mimi nimechill tu? Na mimi hakuna interview yote niliyowahi kwenda na kumdisrespect mwanamke wangu. Lakini mimi hata nikichukua simu yangu hapa nikaonyesha disrespect zake anazozifanya huko ni kubwa, hadi kuna vitu vingine vya ndani ananitangazia.
Hebu tuone. Tuone baadhi ya messages.
Mambo ni mengi hapa.
Umeona?
Nimetumiwa moja ya message kutoka kwa producer.
Bana.
Anasema kwamba inasemekana mkeo aliondoka kwa sababu
Huwezi kusoma kaka, nisome.
Vipi pazito nikusaidie?
kaka. Okay.
Nisome kaka.
Ngoja usisome kwanza. Are you okay? Asome hizo vitu.
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani kuna vitu vingine mimi hata nikakwambia kitu gani hicho kada au naweza
No.
Hebu sema nitaka kusemaje.
nikakuorozeshea. Kwa sababu moja ya concern zake ambazo anawaambia marafiki zake, cha kwanza hiyo ya kumpiga, hiyo ipo, anasema ananipiga.
Yeah.
Kitu kingine ananinyanyasa, ni wanawake ndio wako hivyo. Ananinyanyasa.
Show ulikuwa unasimamia show.
Kitu kingine
Show
Ndio hiyo sasa message.
hiyo anasema, unajua anasemaje?
unaisimamia.
Kwa hiyo nawaambia ni kweli, mimi siwafichi, mimi sitakuwa muongo.
Jamani.
Alikuwa anasema bwana mimi alikuwa nilizishi. Sasa mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja.
Mazito haya jamani.
Yeah.
Oh, do, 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 do.
Mimi sina haja kuwaficha.
Bana.
Sasa mimi nilichokuwa najiuliza dozen, huyu mwanamke ambaye simrizishi ndani ya ndoa alikubalije mimi, alikubalije kuolewa na mtu ambaye amrizishi?
Kwa sababu mlikaa mwaka before hamjaingia kwenye ndoa.
Yani anakubalije?
Au mlikuwa mja nani?
Lakini mimi nina points zangu.
Wewe umeuziwa mbuzi kwenye gunia au
Lakini kweli.
No.
ulitesti
Kwa hiyo ndani ya
No.
mzigo?
mwaka mmoja ule mlitest mzigo.
Jamani, jamani. Da!
Nisikilize.
Haise.
Kitu kingine alikuwa anasema, nakumbuka kama vitu vimeamua kwa hivi hivyo hivi. Alikuwa anasema simpi time, nilikuwa simpi time kitandani. Yaani mimi niko busy kwamba sina time.
Lakini sasa mimi
Kaka, kuna time kitandani kaka.
Kaka time unaipeleka wapi kwingine?
Hiyo ndio dhumuni ya ndoa kaka.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nina sababu zangu.
Mami usiangalie chini na yeye.
Mimi nina sababu zangu.
Sure.
Mazito hayo jua.
Sababu zangu mimi ninazo. Mimi nilifikia kipindi kweli nilikuwa sitaki kushare naye kitanda. Lakini kwa sababu gani? Alikuwa unanidanganyaje? Yaani mimi nashaje kitanda na wewe hadi najua hadi ulikotoka na umetoka kufanya nini. Nashaje kitanda na wewe?
Aya.
Kwa kuna sometimes mimi, yani mimi ngoja nikwambie kitu
Wewe una uhakika gani alipotoka ni huko?
Sema kwambia na vidhibiti.
kimoja. Mimi, yani mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Adamu, acha kuzungusha.
Kitu ambacho nimeapa ni kitu kimoja. Yule mchezaji najua kabisa, na ndo nakwambia yule mchezaji
Ni nani?
Tutajiwe leo.
nikimwanika, yani in case nimemwanika, yani namuonea huruma karia yake cha kwanza. Mimi sijali mimi hata kama vimeniharibia kiasi gani. Namuonea huruma karia yake na ataweka wapi sura yake. Kwa sababu pia atawaambia nini watu na kila mtaa anaopita.
Ataambia nini watu?
Mimi doesn't sio mtu ambaye nimekulupuka, yani kwamba jitu fulani limekulupuka tu limeenda kufanya hivi. No. Alafu sasa mbaya zaidi mchezaji mwenzie wa timu hiyo hiyo, yani ndo wa kwanza kunipigia.
Ndio kakusanua.
Alafu ni mwanangu sana.
Usifanye Simba tukawa ni wambea hivyo.
Yeye ndo wa kwanza.
Nachozungumza ni kwamba hapo wakumblame hapo ni mdada mwenyewe.
Si ndo timu lako?
Kwani yeye dada ajui kwamba anatakiwa ajiheshimu kiasi gani? Wewe umeletewa, unaletewa kila siku unaona, alafu story ndio hizo bana, kaka apigi bana, unajua na kiu changu, unaona una kiu ma.
Ai, sikiliza Isero, Ero sikiliza.
Sasa utafanyaje eti?
Sasa kuna mambo mengi.
James Tupatupa anamjua huyo mchezaji na
Acha noma.
Wow.
amezungumza naye hapa. Unataka kumsikia?
Oh.
Nyinyi tu.
Labda ni somebody wrong.
Ambaye watu wanamwashumu.
Kumbe wana assume.
Wanamwashumu.
Kwa hiyo baada ya kumsikiliza ndo Stamina ya baada ya kumsikiliza.
Njoo kwenye mic na Tupatupa. Hapa ni mahakamani.
Kama
Ongea kwenye mic.
Njoo kwenye mic.
wanamwashumu.
Mimi
Ukizungumzia assuming.
Huyu ni
nitakwambia kama ndo huyo au sio huyo. Lakini kukwambia ndo huyo kabisa straight sitaweza pia.
Stamina mwenyewe
No, okay.
sisi kutoka sura yako tutajua, alafu tutawaambia watu wengine kwamba hii reaction ndio yeye au
Yeah, reaction. Yes. Reaction yake.
Let's hear that.
Bana, tuko live kupitia Clouds Media YouTube.
YouTube, yes. Na mimi before tujaenda kuisikiza hiyo sauti, kwa hiki ambacho Stamina unakifanya kuongea, tumeona umeongea kwenye wimbo, tukasema hiyo part 1, lakini part 2 vile ambavyo una react kwenye mitandao watu wakikuaccuse wewe, umeona. Lakini part 3 ni hii interview ambayo umekuja kuifanya yenyewe ndio imezidi kudhihirisha uchungu ambao uko nao, lakini pia ni jinsi gani ambavyo umeumia, umeona hiyo nabii. Sasa watu before hujasema, watu wanaitafsiri kwamba huenda Stamina anahitaji kuona mtu wa
Alafu
Counseling.
saikolojia.
Mwana saikolojia.
Yes, yeah.
no, mi niko sawa na niko sawa na maisha yangu yanaendelea. Alafu ukitaka kujua kama niko sawa, mimi nishaenda kufuatilia hadi masuala ya divorce. Nishaenda kufuatilia, nilikuwa una ule msemo unasemaga ndoa za Kikristo hazivunjiki.
Haziwezi kuvunjika.
Ile nilishafuatilia mzee, no, ndoa inabidi iwe miaka hii miwili.
Miwili.
Ndoa inabidi ifikishe miaka hii miwili tangu umemuoa. Pale wanavunja ndoa vizuri tu, yani unaendelea na maisha yako.
Lakini nyie miaka miwili hamkufikisha.
Mwaka wa pili sisi tunatimiza mwezi wa 5. Kwa ndio maana nimeteka chill nasubiri mwezi wa 3, huu ni mwezi wa kwanza nitakufa.
Ndo una trot kidogo. Sema Stamina, ndoa ina kama hiyo mwezi wa 5, si ndio? Tunamsikiza jamaa. Hivi yule dada alopokea simu juzi wakati tumekupigia ngoma inatoka alikuwa ni nani?
Mimi miaka yote hiyo na muda wote miezi 11 unategemea kwamba nakaa tu hivi hivi.